Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu mahali popote ulipo. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mabadiliko yanaendelea kushuhudiwa kila wakati humu nchini, haswa katika sekta ya siasa. Vita vimechacha kati ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na Rais William Ruto, na vita hizi ni vya uongozi na pesa ambazo zinastahili kutumwa kwa kaunti humu nchini. Wengi tuliona ya kwamba baada ya Raila Odinga kuungana na Rais William Ruto ni kuleta Wakenya pamoja na kushirikiana pamoja. Lakini leo Raila Odinga ameweza kunguruma tofauti ikilinganishwa na siku zingine. Ni kipi hiki ambacho ameanzisha tena katika serikali ya broad based government? Kuna sauti ambayo ningependa kuiweka hewani kwa sababu Raila Odinga alikuwa katika kaunti ya Kericho hii leo wakati aliweza kuhudhuria sherehe ya Peki ambaye ni msichana wa aliyekuwa waziri Franklin Bett ambaye anatarajiwa kuunganishwa kwa harusi. Alipokabidhiwa kipaza sauti, naomba tusikize ni kipi ambacho Raila Odinga alisema kuhusiana na uongozi wa Rais William Ruto, kisha baada nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utukabidhi a like, utupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, unapotazama kuna kitufe hapa chini, ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na usisahau kusambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp baada ya kumaliza kutazama. Asante. Without wasting your time, back to today's analysis. Naomba tusikize sauti ya Raila Odinga.
Then you will not be talking about 15%. You will be releasing over 35% of funds to the counties, and there will be development. You don't want to blame governors because you're not giving them resources. If you give the resources properly, the entire country will be working. You use money to build markets, because they're building markets there, yes, the counties are the ones who are operating those markets. Why don't you give the money to the counties? Affordable housing should be the responsibility of the counties. Release the money to the counties.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na amesema ya kwamba ujenzi wa masoko humu nchini ni kazi ambayo inastahili kushughulikiwa na serikali za ugatuzi. Ikumbukwe kwamba kuna baadhi ya ujenzi wa masoko ambao unaendelea kufanywa na Daktari Rais William Ruto, na sasa ameanzisha mchakato mwingine kwa kusema ya kwamba ujenzi wa nyumba za bei nafuu, affordable housing project, ni kazi ambayo inastahili kufanywa na serikali za ugatuzi, wala sio Rais William Ruto. Umesikiza vile amesema yeye mwenyewe, na akatetea magavana wasilaumiwe kwa sababu hawapati hela za kutosha kutoka serikali ya kitaifa. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context within Raila Odinga's sentiments. Matamshi haya ama mashambulizi ya Raila Odinga kwa serikali ya kitaifa yanamaanisha nini? Point number 1. Raila Odinga is looking for an exit from the so-called broad-based government. Anatafuta mlango wa kujitoa. Kwa nini nasema hivyo? Siku ya Ijumaa aliweza kusimama na kutetea magavana wale ambao wamekuwa wakiikosoa serikali ya sasa ya Rais William Ruto, akiwemo gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, gavana wa kaunti ya Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o, hata Sifuna, wakati wanalaumu serikali ya kitaifa. Kumaanisha kuna vile Alipanga baadhi ya wana ODM kushambulia serikali na wengine kutulia katika serikali. Sasa ni mbinu ya kutafuta exit, ajiondoe. Tusikize vile aliweza kutetea magavana wale ambao wanakosoa uongozi wa Rais William Ruto.
Nilisema za kwamba sisi tuko demokrasia. Na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano. Lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi yote tumeingia kwa serikali. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what he was saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya, that devolution was the most important feature of this new constitution.
Umesikiza vile Raila Odinga aliweza kuwatetea baadhi ya magavana kutoka chama cha ODM, huku akisema kuna demokrasia tu anapo ama wale magavana wanapozungumza. Sasa ameanzisha mchakato wa kusema hata affordable housing project ni project ama ni mradi ambao unastahili kushughulikiwa na serikali za akaunti. Na vile kunaonekana kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu tuliona Rais William Ruto akitembea maeneo mbalimbali humu nchini akisema vile ujenzi wa nyumba hizi unaenda kusaidia Wakenya. Lakini sasa ni mradi wa serikali ya kitaifa. Sasa amesema ya kwamba ni mradi ambao unastahili kushughulikiwa na serikali za ugatuzi. Sasa huenda hili sasa lilete tofauti kubwa ya kisiasa, na tofauti hii inaweza kuleta utengano kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto, kwa sababu aliyeanzisha mradi huo sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto, naye anataka kufanya kitu ili kuwa kama legacy. Wakati alikuwa katika uongozi aliweza kutenda hili na hili. Point number 2, matamshi haya ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Number 2, Ruto has no otherwise, ila tu atume hela zile ambazo walikubaliana nazo wakati walikuwa wanatia sahihi ya makubaliano katika mkataba kati ya Raila na Rais William Ruto. Zile hela bilioni 450 lazima zitumwe kwa serikali za ugatuzi ili kumtuliza Raila Odinga. La sivyo ataendelea kuinject every day kusema ya kwamba serikali za ugatuzi hazina hela za kutosha. Ndio maana zile hela ambazo zinafika katika serikali haziwezi kusaidia kuleta maendeleo ila tu kulipa mishahara humu nchini. Kwa hivyo ikiwa rais anataka maybe uwiano huu ama umoja huu uzidi kuendelea, lazima hela hizi bilioni 450 vile waliweza kuelewana zitumwe kwa akaunti. Nani ako na jibu? Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, tusikize kile ambacho aliweza kusema. Ikiwa hawawezi kutuma hizi hela, jibu wako nalo.
Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndio kazi yangu tu, hakuna kazi ingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana.
What do you think? Ni mwanzo wa kutengana ama ni mwisho wa kusema kwa heri?
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.